Ndugu zangu, mmezungumzia swala zima la 10% ya halmashauri ambayo nayo mmesema kama ni mafanikio katika kumthamini mwanamke. Nataka kukubaliana naye ni kwamba dhamira ilikuwa nzuri zaidi, lakini utekelezaji bado haujaenda vizuri. Nina taarifa kwamba 88% ya fedha zilizotoka bado hazijakusanywa. Kwa hiyo kwenye eneo hili itabidi tuangalie vizuri, tuwe wabunifu, tuweke mfumo mpya ili fedha hii iweze kukusanywa, wanawake, vijana na wenye ulemavu wengi zaidi waweze kunufaika. Lakini hata hivyo nizipongeze zile halmashauri ambazo zimefanya vizuri kutoa mikopo na kukusanya mikopo. Ndugu zangu, mtakumbuka kuwa mwaka 2022 tulianzisha Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lengo ilikuwa kuipa wizara hii uwezo wa kushughulikia masuala ya wanawake, masuala ya makundi maalum na masuala ya usawa wa kijinsia. Na kwa sababu ni miaka miwili imeundwa mwaka jana, bado haijafanya kazi vizuri, lakini matumaini yangu kwamba tutashirikiana na wizara hii na tuweze kuja na mikakati ya kumsogeza mwanamke kutoka aliko kusogea mbele kwenye kila nyanja, lakini pia kupunguza unyanyasaji wa wanawake na watoto. Niwapongeze UWT. Mwenyekiti amesema kwamba jana wamekwenda kuangalia madawati ya kijinsia na kwamba ripoti yao inakwenda kukamilishwa, na ni imani yangu kwamba mtakapoikamilisha tutaizungumza kwenye hadhara kubwa, ili hadhara kubwa nayo itoe maoni yao na tuiweke kwenye mkakati wa shughuli zetu za kitaifa. Na hivi ndivyo UWT inavyotakiwa kufanya kazi, kusimamia haki, heshima na yale yanayomstahiki mwanamke wa Tanzania. Ndugu wananchi, mafanikio yote haya yasingeweza kupatikana bila ushirikiano mkubwa ambao Watanzania wanautoa kwa serikali. Sio viongozi katika ngazi mbalimbali peke yao, lakini hata nyinyi na wananchi wote ambao mnashiriki kwa njia moja au nyingine katika kuleta mafanikio haya. Nishukuru pia hapa taasisi mbalimbali, NGO na taasisi za kiraia ambazo na zenyewe zinafanya kazi katika kumuinua mwanamke au kuinua hadhi ya mwanamke. Na kwa kweli sifa zote zilizotolewa leo sio zangu bali za Watanzania wote kama nilivyosema awali. Samahani. Ndugu zangu washiriki, maendeleo ya nchini kwetu ni pamoja na maendeleo ya michezo. Nataka niseme haikuguswa na yoyote, lakini ndani ya miaka miwili hii tumeweza kunyanyua michezo kwa kiasi kikubwa.